Hata mambo ya familia mnataka kuingilia. Mtu akiongea na cousin yake iko makosa. Wewe William Ruto, keep off family matters. Wacha wewe, usiingilie familia. Wewe umeharibu Kenya, umeiba kila kitu, umepiganisha kila mtu. Sasa unataka kuingilia mambo ya familia.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
MACUZO wakae pamoja wasikae pamoja? Watembee pamoja wasitembee? Hi cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi MACUZO. Hi cousins. Nisalimie makazini wengine kule. And the journey of cousins, the family of people who are like-minded, who are born together, who have the same tradition. The time for the cousins to come together is now. Si ndio? Si ndio? Huyu Kasongo ametenganisha macousins. Huyu Raila ametenganisha macousins. Huyu Raila ametumia Kalonzo vibaya. Ametumia Kalonzo na nyinyi vibaya. Na huyu Ruto amenitumia vibaya na watu wetu. Wakati wa wale watu wametumiwa vibaya, waungane, wapigane na wale walitumia vibaya ni sasa. Si ndio? Si Raila alitumia Kalonzo vibaya? Si Ruto alinitumia vibaya? Si wameshikana? Sasa mimi na Kalonzo tumetumiwa vibaya, tukishikana tupigane nao, iko makosa? Harambee! Harambee! Kasongo aende asiende? Watu ya Voi mtaamuka mapema kufukuza Kasongo. Mtaamuka saa ngapi? Ati? Ati? Hapana, hapana, watu ya Voi tutakosana na nyinyi. Hata saa 10? Hapana, hapana, saa ya kufukuza Kasongo ni saa 7 ya usiku. Harambee! Harambee! Voi mko? Tufukuze hii jamaa mwizi ya mashamba. Si mashamba yenu amechukua yote? Kule watu Naivasha amechukua shamba inaitwa Ndabibi. Pale Narok amechukua ya Wakipsigis. Huyu mtu ako na appetite for land, ndio anaitwa Arap Mashamba. Si ndio? Harambee! Wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Arap Mashamba, wewe mtu ya kutenga, wewe adui ya macousins, wewe mtu ambaye ameharibu uchumi, aende asiende? Aende asiende? Mimi nataka kuona watu ya Voi wale wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo.
Wangapi wako tayari kujikomboa tena? Asanteni ndugu Riggy G.
Haya. Lete hapa. Haya. Mlolongo hamjambo? Mlolongo hamjambo tena? Baito moyaseo. Moyaseo enge. Mwiaine museo. Na mavinda onthe. Andu a nyumba itu muriega? Muriega rĩngĩ? Nisalimieni hewa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Leo Riggy G amefika hapa Mlolongo. Leo ni leo, msema kesho ni watu ya Mlolongo, muko tayari? Mimi na ndugu yangu Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa na George Natembeya na Fred Matiang'i tumeanza safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Mlolongo muko tayari? Mlolongo muko tayari? Pale kwa Mlima Kenya tumefukuza Kasongo, amekwenda kabisa. Mtafukuza hapa? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Atembee asitembee? Ni muongo si muongo? Nani ameharibu uchumi? Nani ameiba mali ya Wakenya? Nani ameua watoto? Nani amehangaisha Wakenya? Nani Sumbua watoto wetu wa shule. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, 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 aende? Sasa huyu Kasongo tunataka akuwe one term. Sema one term. Nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Harambee! Nikisema Kasongo aende mnasema one term. Kasongo aende! Kasongo aende! Unajua huyu Kasongo mimi ndio nilimsaidia. Si mnajua? Alikuja na Biblia akanidanganya yeye ameokoka. Akaniambia ni mtu mzuri. Akadanganya mama mboga. Akadanganya watu ya boda boda. Ni muongo si muongo? Aende asiende? Ni muongo si muongo? Na hii mtu wako uongo. Jana ameita mapasta akiwaambia wafunge macho waombe, yeye hafungi macho. Si mlimuona? Anajifanya anaimba. Na sisi tunataka kuambia wahubiri wetu, mapasta wetu, huyu jamaa alitumia nyinyi kudanganya sisi. Msiangukie hiyo mtego tena. Na wakati huu tumeshikana na huyu kiongozi Kalonzo Musyoka, na hii safari ni ya kutomboa na kwenda mpaka mwisho. Muko tayari? Muko tayari? Na huyu Kalonzo Musyoka tumemwambia asiwahi tena kushikana na ile mzee ya kumdanganya. Mumekubali? Mumekubali? Akae na mimi, akae na mimi. Sisi tunataka uongozi wa heshima na uongozi wa kuheshimu jamii ya Wakamba na kuheshimu jamii zote za Kenya. Na ile kitu hatutaki ni mambo ya utapeli na conmanship na mambo ya uongo. Watu ya Gen Z mko? Gen Z mko? Nyinyi Gen Z ndio tegemeo ya Kenya. Nyinyi Gen Z ndio mtatusaidia kufukuza Kasongo. Mjiandikishe vitambulisho na mjiandikishe kura. Alafu siku ya kura muamke saa 9, muweke kura, mpige picha, Kasongo aende nyumbani akienda. Harambee! Harambee! Kasongo aende! Kasongo aende! Aende asiende? Ni muongo si muongo? Ni mwizi si mwizi? Ni atembee asitembee? Aya, asanteni, aya, asanteni.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.